Chachandu za Mwanahawa sehemu ya pili. Uhali gani mpenzi msikilizaji? Leo tunaendelea na sehemu ya pili. Inakuwaje pale mwenzi wako unapomkuta katika hali ambayo si ya kawaida? Kama ni mwanaume unarudi nyumbani unamkuta mkeo na mihasira, hujui katolea wapi. Kama ni wewe dada yangu, mumeo anarudi kutoka kazini kajaa mahasira, unampa salamu, anaitikia tumboni. Kipi yapaswa ufanye? Nianzie kwa mtoto wa kike leo. Mwanamke usafi. Jitahidi mpaka muda ule ambao mumeo anarudi kutoka kazini uwe msafi, umeshakoga, unanukia marashi kwa mbali. Alafu akija mkumbatie kwa bashasha, umpe pole kwa mahaba mazito kabisa. Usimchoke mume wako. Ukiona uzito kumfanyia hivi, yule wa nje atamfanyia bibie, kisha utasema umelogwa. Umejiloga mwenyewe, wala hukulogwa. Na ikiwa una watoto pengine wapo sebuleni, wewe unaweza kutangulia chumbani ukamsubiri umpokee huko bibie. Upo. Ikitokea sasa katika kumpokea kule ukamkuta yupo katika hali ambayo si ya kawaida, mwache, usimpigishe kelele, usimbugudhi, eti baba fulani una tatizo gani? Mimi ndo nimekukosea. Sijui kimepanda kimeshuka, sijui kime nini. Hapana. Kama ni maji muandalie mume wako, mwambie mume wangu maji tayari, au ndo nyumba za kisasa maji ndani kwa ndani, na unaona hahitaji kuoga na wewe, mwache, usizidi kumchanganya. Labda mwenyewe aamue kukueleza, kwa sababu wewe ni mke wake, unaweza kumshauri. Kwa kijana pia ni vile vile, kwa kuwa heti wewe ni kichwa cha familia, basi ulazimishe kujua alichonuna nacho mkeo. Iweje sasa kama amenunishwa na mchepuko huko, utajuaje? Mwache, usimbugudhi, mpe muda. Akikaa sawa, mtaendelea na furaha yenu. Mi yangu alikuwa hayo, tuendelee na chombezo yetu. Wanafunzi wa kidato cha pili wa kike wanaitwa sehemu moja, wote mategemeo yao ni kupimwa mimba, ila kumbe mambo ni tofauti. Walipofika darasani walikuta walimu wawili wa afya, na ubaoni kuliandikwa somo la afya na chini yake paliandikwa mzunguko wa hedhi. Mwana akakumbuka juu ya maswali aliyomuuliza bibi yake kuhusu hedhi na siku za hatari na zile siku za yeye kupata mimba. Alimshukuru Mungu leo kukuta somo hilo. Kati ya wale walimu wawili, mmoja alianza kuongea. Leo tumekusanya pamoja katika darasa hili wote mkiwa na watoto wa kike. Lengo ni kutaka muitambue miili yenu. Kwanza kabisa, awali ya yote, kabla sijaanza, ningependa mmoja wenu aniambie hedhi ni nini. Mwalimu alimteua mmoja. Wanafunzi karibia wote walinyanyua mikono, kisha mwalimu akamteua mmoja. Ashura hapo. Hedhi ni damu inayotoka baada ya masiku kadhaa. Kwa sababu gani hiyo damu huwa inatoka? Hata sijui mwalimu. Mwanafunzi yule alijibu hivyo. Asante sana kwa kujaribu. Another one. Salome hapo. Hedhi ni maumivu makali ya tumbo yanayoambatana na kutokwa na damu kila tarehe 21 mpaka 26. Salome alijibu kutokana na uelewa wake, kwani katika siku hizo ndizo ambazo yeye huingia hedhi, hivyo alijua kila mtu ndio huingia hivyo hivyo. Mwalimu akatabasamu. Ehe, mwana hapo. Hedhi ni siku zangu. Darasa zima likaangua vicheko. Mwalimu akawanyamazisha. Mwana alikaa chini kwa aibu. Mwana, hujakosea, inuka utuelezee hedhi ni siku zako kivipi? Mwana akainuka, aliona wazi hajakosea. Kivipi sasa wamcheke? Kwani mwalimu, nikiwa kwenye siku zangu si ndo hedhi yenyewe? Wanafunzi walizidi kucheka.
Ehe, asante kwa kujaribu. Ehe, mwisho Princess hapo. Huyu ni mwanafunzi ambaye mara nyingi alikuwa wa kwanza pale shuleni. Huyu alimiliki akili zake za kuzaliwa. Eti kuna mtu anashangaa kusikia nasema akili za kuzaliwa. Pengine aamini kama kuna wanaozaliwa na akili zao bwana. Japo kila mtu anazaliwa na akili, ila zile zinatofautiana sana. Ndio maana kuna wa kwanza darasani na wa mwisho. Sio kwamba yule wa mwisho hana akili, hapana, la hasha. Ila hata katika uelewa, mwalimu akifundisha yule wa kwanza mara nyingi uelewa pale pale darasani. Ila mwenzangu na mie sasa, mpaka ukaririshe urudie definition moja zaidi ya mara 100 ndio ikae kichwani. Ila wa kwanza alishaielewa zamani sana, anapoirudia ni mara moja tu na inakaa zaidi. Hivyo Princess alikuwa na akili zake za kuzaliwa bana, si kama zetu akina mwana. Hedhi ni damu ambayo huwa inatoka kila kipindi ambacho yai limekosa rutubisho na kuvunjika. Sasa huwa linatoka kwa njia ya damu. Safi sana. Clap your hands. Wanafunzi wote wakampigia makofi. Ikiwa wewe msikilizaji toka uanze form 1 mpaka form 4 hujajibu swali ambalo liliwashinda watu wengi na ukapigiwa makofi, ndugu yangu, usijihesabie kuwa nawe ni mmoja kati ya wale watu ambao walizaliwa na akili zao. Kuna watu na akili zao bwana. Anyway, tuendelee. Vizuri sana. Nyote mko sahihi, ila Princess yuko vizuri zaidi. Yai huwa linapevuka na huwa likishapevuka linahitaji kurutubishwa na gameti za kiume, na zikirutubishwa huwa zinatunga mimba. Na mwanamke mwenye mimba huwa haingii katika siku zake. Salome, ni kweli hujakosea. Wakati mwanamke akiwa katika kipindi cha hedhi au kukaribia kuziona siku zake, hupata maumivu makali ya tumbo. Lakini hii haina maana kwamba kwa kila tarehe 21 mpaka 26 sote huwa tunaingia katika siku zetu. Kila mwanamke hapa ana mzunguko wake. Wengine wanaingia period kila baada ya tarehe 21, wengine tarehe 25, wengine 29, wengine hadi 35. Na bado tunasema ni regular, yani uwiano sahihi. Pia tambua kuwa si lazima idadi ya siku katika mzunguko mmoja ilingane na mzunguko mwingine kwa mwanamke huyo huyo. Kwa mfano, usitarajie kama mwezi Machi umebridi tarehe 28 na mwezi Aprili pia utabridi tarehe 28. Hapana, si lazima iwe hivyo, lakini inaweza kutokea. Kwa mfano, mzunguko huu unaweza kuona siku zake baada ya siku 28. Mzunguko unaofuata unaona siku baada ya siku 27. Mzunguko mwingine baada ya siku 30. Mzunguko mwingine siku 29, mwingine 25, na bado yupo kwenye uwiano sawa. Tofauti si zaidi ya siku 7. Siku ya kwanza kubleed ndio siku tunayoanza kuhesabu mzunguko wa hedhi na sio siku ya kumaliza hedhi. Sijui mnanielewa hapo. Kwa kawaida idadi za siku za kuingia hedhi ni kati ya siku 3 hadi 7. Kila mwanamke ana idadi yake ya siku hizo. Mayai ya mwanamke huanza kutengenezwa akiwa tumboni kwa mama. Sijui inaeleweka hapo. Mpaka kufikia balehe, mwanamke anakuwa na mayai yapatanayo 400,000 ndani ya ovari, na mayai hayo huwa katika hali ya uchanga. Katika hatua hiyo ya mzunguko wa ovari, yai lililokomaa hutoka kwenye ovari na kuingia kwenye mirija ya fallopian. Mbegu za kiume zina uwezo wa kuwa hai hadi masaa 48 tangu shahawa zimwagiwe, na yai lina uwezo wa kuwa hai hadi masaa 24 toka lilipotoka kwenye ovari. Kwa hiyo, kama mwanaume akijamiiana na mwanamke siku 2 kabla ya yai kutolewa kwenye ovari, mbegu inaweza kuwa hai na bado inaweza kutungisha mimba. Endapo yai litatolewa ndani ya siku 2 zijazo, kwa mfano kama siku ya ovulation ya mwanamke ni siku ya 14, mwanamke akajamiiana na mwanaume siku ya 12, uwezekano wa kupata mimba ni mkubwa. Alikadhalika mwanamke pia, umetoa yai siku 14 kisha ukajamiiana ndani ya masaa 24, yani masaa 24 mbele, pia unaweza kupata mimba, kwa sababu kipindi hiki mbegu zinaweza kulikuta yai bado liko hai na kutungisha mimba. Yani kwa ufupi, siku 3 ndizo hatarishi kwa mwanamke kupata mimba, yani siku 2 kabla ya ovulation na ndani ya masaa 24 baada ya ovulation. Cha kuongezea, kipindi cha ovulation ni kipindi ambacho mwanamke hupata hisia kali sana. Wanafunzi wote waliangua kicheko wakijifanya kuona aibu wakati walikuwa wa kike. Mwalimu akaendelea, hisia hizo ndizo zinatokana na homoni fulani hivi zinaitwa androgens ambazo huchochea hisia, yani hisia huzalishwa kwa wingi. Hivyo kajipindue kwa maboi kavukavu, alafu utaona kinachotokea. Wanafunzi walikufa mbavu. Mwalimu akaendelea, kipindi hiko cha ovulation au karibia na joto la mwili la mwanamke hupanda zaidi, anajihisi mwili kuchemka, tofauti kidogo na ilivyo kawaida yake. Basi kwa kuwa hatuwezi kuwa na uhakika 100% siku yetu ya ovulation ni ipi, ndio maana tunatumia kanuni ya kuepuka ngono kwa kipindi cha wiki nzima ambayo ni siku zilizo karibu sana na siku za ovulation. Mfano rahisi tu, kama una mzunguko wa siku 30, kuipata siku ya ovulation inachukua 30 toa 14 ni sawa sawa na 16. Na hiyo siku ya ovulation ni siku ya 16 toka ulipoanza kuiona damu ya siku ya kwanza. Mpo hapo eh? Sasa kama ni siku ya 16, ondoa 4 kabla ya hiyo siku ya ovulation. Kwa hiyo kuanzia siku ya 12 hapo acha ngono, utafukuzwa shule hapa, hatutakupokea. Kama una hamu yako, jumlisha siku 3 mbele ndio ukate hamu zako, yani kuanzia siku ya 19 huko, ili kuepuka mimba. Nadhani tutakuwa tumeelewana, ama kuna mtu mwenye swali? Wote wakabaki kimya. Basi mwalimu akajua ameeleweka. Wakafunga kipindi na kutoka zao. Minong'ono ya chini chini ikafuatia. Tayari kitu kingine kilishajengeka kwa wanafunzi wengi, ngono. Si walishajua siku za kujikinga na salama kwao? Mbona hatari? Elimu ndani ya burudani. Nini kitaendelea? Nadhani wengi mtajifunza na kuburudika pia. Tuone next episode kwa mwendelezo zaidi. Mwandishi wa simulizi hii Chombezo ya Chachandu za Mwanahawa ni yeye Zuberi Maruma. Bila kusahau inaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leilati Mboya. Tunakukumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu. Asante.